Kanuni za kuchambua maandiko practicals. Hii ni sehemu ya pili, tumemaliza sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa tukifanya kazi kubwa hapa kwenye series hizi. Nimerudia makusudi kale kwa sababu naelewa umuhimu wa kurudia rudia. Tunajua repetition is the mother of learning, si ndio? Repetition is the mother of learning. Kwa namna bora ya kujifunza sisi ni kurudia rudia. Rudia rudia. Actually nimegundua mimi mwenyewe kwenye maisha yangu vitu ambavyo nimevirudia sana nimevielewa sana kabisa kabisa. Unajua zamani nilikuwa naogopa physics. Nilikuwa naogopa physics nikiwa form 1. Na niliogopa physics kwa sababu nilikuwa naongoza masomo yote isipokuwa hesabu na physics. Kwa hiyo nikaanza kuiogopa. Kilichonisikitisha ni kwamba mimi nimezaliwa Masai. Kwa hiyo bado ni Masai bado eh? Kwa hiyo kwenye huo mtihani wa kwanza kabisa wa physics dada mmoja alipata 98. Alafu mimi nikapata 60 na. Kitendo cha kwamba yule mdada alipata 98 nikasema hakuna namna physics ikaondolewa kabisa. Niwe na yale masomo nayoongoza niwe ndayasoma. Bahati mbaya hakuna namna, inabidi ukomae nayo. Kwa hiyo nikaamua kudili nayo, sema kudili nayo. Kwa namna ya kudili na physics nikatafuta kitabu chochote cha physics mahali popote, nikienda library nasoma physics. Sasa niambie form 2 ilikuwaje? Ilikuwa nzuri. Nilikimbiza masomo yote isipokuwa hesabu tena. Hesabu akawa mdudu. Nikasema sasa huyu jamaa sasa hapa anayeongoza hesabu sio mdada, sasa ni mkaka. Sasa huyu mkaka kwanza alikuwa ameokoka, mlokole, niseme hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa ni yo, unaelewa? Mimi nilikuwa sijui cha Yesu wala nini. Nilikuwa naitwa Dark Music Charter. Kwa hiyo Dark Music Charter anaenda kukaa na mlokole sasa amfundishe hesabu. Hiyo ndo kazi iliyokuwa ngumu zaidi. Kwa cha kwanza nilichofanya nikasema ninawezaje nikamkaribia ili form 3 asiendelee kunishinda. Nikamfuata. Nikamweleza, anaitwa William. Kama William, hivi unafanyaje hesabu ese unapiga namna hiyo? Sasa unajua kuna mbinu nyingi za kujifunza. Kuna mbinu mbili basic za kujifunza, kwa kusikiliza unachoambiwa na kwenda ku observe kinachofanyika. Tukaenda kufanya mchezo shule moja ipo kule kwao, karibu na kwao. Nikaanza kujiandaa mapema kulala kwao. Kwa hiyo nikamwambia tukimaliza tu mchezo sirudi wapi? Talala kwenu siku hiyo. Lokole wa watu ana shida. Sawa, talala kwangu. Usiku alikuwa anapiga maombi yule. Hiyo ndio peke yake alinichosha. Sikutaka ni copy hiyo. Lakini nikasema nataka nione asomeje. Kwa hiyo nilihakikisha aombe zake, akimaliza nione anafanya nini baada ya maombi. Katalala. Alipomaliza kuomba akakaa mezani. Akavuta kama lisali moja. Boom. Na alikuwa anasoma somo moja tu, hesabu. Maana nikimbiza. Asubuhi alipoamka, aniamsha, anapiga mswaki hivi, anacheki hesabu pale. Sasa password. Sasa wewe wafanya hivyo, mimi nika overdo. Unajua kwa overdo? Kwa observation niliyopata, nilikuwa nikitoka niko x is equal to b square plus o minus njiani as to 4 to o, over 2a. Yaani unaenda njiani unaongea hesabu. Kakaa wiki nzima yani mpaka nikaona kumbe napenda hesabu eh. Kumbe napenda hesabu. Pepa iliyokuja nilipata 98. Akapata around 70 na. Sasa nikamwambia umepata ngapi? Yeye alijua aliendelea kuongoza. Kwa kweli hakuongoza. Hakuongoza sasa na sasa wakati huo na hata milele. Sijaelewa kwenye form 4 aliyenishinda Kiswahili alifanyeje? Sasa dada mmoja ana D na F, ila ana B ya Kiswahili, mimi na C ya Kiswahili. Nilisikitika, lakini sitakutana naye tena. Nilikuwa napenda competition sana. Lakini Bwana ameniponya na mambo mengi. Ilikuwa nazungumzia kitu gani hapa? Kurudia. Kwa ile hesabu ile kurudia rudia kila siku ili nikaona kumbe ni kitu ambacho kinaweza kufanyika. Ila kuna hesabu nilizilaani. Inaitwa cycles and spheres. Huyo jamaa huyo achana naye. Nilikuwa kunaitwa ina nautical miles. Sasa hizi ni nini?
Nikafurahi ya kwamba inatoka section C ambayo kuna kuchagua. Nikaapa ya kwamba nitaacha cycles and fear. Sasa omba Mungu mengine aende. Haleluya. Sababu nifanye statistics lakini cycles kiona tu duara. Haleluya. Kwa kurudia inasaidia sana. Sasa wakati fulani walimu walikuwa wanatusikia juu ya physics, nikaacha kujifunza kwa walimu wangu wa shule ya sekondari. Lakini kawa nimeenda Kenya sekondari nikachukua vitabu kule, nikaenda library nikachukua vitabu, nikatafuta vijana wa Ilboru nikachukua vitabu, nikawa kama mtu wa physics. Saa ngapi nisiweke banda la physics? Mwalimu wangu akatafuta akasema ulifanyeje? Yaani maana yake mwenyewe ana banda. Alafu mwanafunzi wake kapata banda. Unajua hakika hii sio roho yangu. Wala sio kwa kukuwekea mikono kwangu. Umemzidi mwalimu wake. Haleluya. Kwa kuna kanuni ya kurudia inasaidia sana. By the way, ukiona Yesu alipokuwa anawaambia Wayahudi, tumesoma wiki iliyopita, alikuwa anawaambia hamkusoma. Si ndio eh? Hamkusoma. Kila mara walipokuwa anakosea, alikuwa anarudisha kwenye maandiko, alafu swali anavyosema, hamkusoma Daudi alivyofanya, hamkusoma hiki kilivyotokea, hamkusoma kwamba haikuwa hivyo tangu mwanzo, hamkusoma. Anawarudisha kwamba hamkusoma. Ina maana hiki kusoma sio kusoma kwa kawaida. Kwa sababu neno kusoma pale tulivyoangalia ilikuwa ni neno anaginosko, ambayo is not literally just reading, sio kusoma tu, lakini inatengenezwa na maneno mawili, ana kwa maana ya again au repetition, kurudia, si ndio eh? Alafu ginosko maana yake kufahamu. Kwa maana kule kusoma, kama wangesoma kwa umakini, na unajua ili uweze kupata point wakati mwingine inabidi urudie, si ndio eh? Kule kusoma kwa kurudia rudia ndio kuna kufika, inakupeleka ufike sehemu ufanye nini? Useme aha, kumbe. Okay. Umewahi kuingia kwenye mtihani? Sasa sijui kama wote tumefanya mitihani hapa. Ukasoma swali mara ya kwanza ukaona ni gumu kabisa. Ukasoma mara ya pili ukasema limeisha. Mimi nilikuwa napenda kutumia neno limeisha. Sometimes nilikuwa nasema hata kabla sijajua jibu. Nitakuwa nilikuwa na confess. Kwa unaporudia ndipo unapoelewa zaidi. Bwana asifiwe. Unaporudia ndipo unapoelewa zaidi. Hata kama unasoma kitabu. Kitabu tu cha kawaida. Baada ya kurudia ndo inaanza ku make sense. Kuna vitu ulivipita. Mimi sio mtafiti, lakini mtu mmoja mchambuzi wa saikolojia alisema akili ya mwanadamu unapofundishwa una retain 25% ulichojifunza. Ile pap unasema nimeelewa. Kumbe umeondoka na 25%. Can you imagine? Au unachukua 100%. Sasa mimi nachukua 100%. Hallelujah. Ndio maana huwa tunarekodi audio uende nyumbani kurudia kusikiliza. Hallelujah. Ngoja niwaambie, unaponitazama hivi kuna vitu actually vinapotea wakati nanitazama, wakati naongea. Hello? Yaani kitendo tu cha kwamba kuna kitu kimoja nimesema umekiruka kinaacha ukweli mkubwa usiingie kwenye ufahamu wako. Hallelujah. Imagine unatazama unaona hii imekaaje? Lakini naongea mimi eh? Unaona hii mic imekaaje? Wakati unawaza hii mic imekaaje, akili yako imeruka kitu kikubwa sana. Sawa? Ndio maana ya kurudia. Inatokea eh? Yeah. Unaambiwa mbona hata kwenye kitabu kuna mtu anakuuliza swali, amemaliza yanipasa. Unamuuliza, umemaliza yanipasa? Ndio. Hujaona hii? Kwani iko wapi? Hilo swali ameuliza ambalo topic nzima. Okay. Hivi unajua unaweza wakati unasoma kitabu akili ika flip something. Si ndio? Na bado unasoma. Eh? Eh? Na unasoma kabisa. Unasoma kabisa kanuni za kuchambua maandiko practical. Ile kanuni cha maandiko kuchambua maandiko imepita. Uko kwenye practical. Ukiulizwa mstari ulio juu ulisemaje? Ukumbuki. Ukusoma. Lakini na inawezekana ulikuwa unatoa sauti. Si ndio eh? Hello? Unakumbuka ugali ambao uko kwenye friji. Uko hapa kanisani, ghafla kuna mtu anapiga miayo, ukakumbuka, hey, na ule ukoko sasa. Unaitwaje ule ukoko wa juu? Unaitwaje ule ukoko wa juu? Unajua ule wa chini?
Wananchi wa nchi gani? Unaitwaje ukoko wa juu? Matandu. Eh? Utandu. Eh? Awali, ugali. Ugali una ukoko. Ukoko wa juu. Ukoko wa juu ugali. Unazungumzia ugali gani? Wasembe au wadona? Au ugali wa ndizi? Ugali wa ndizi utakuwa na hadi mbege. Unaona? Kwa hiyo una flip pa, taarifa inapita, unajikuta kuna sentensi nzima umeiacha. It happens. It happened to me various times. Actually, niwahi kuandika, naandika sehemu notes. Ukikuta kwenye daftari langu nimeandika notes, alafu nakuta sehemu nimekoleza koleza, sikuwa namsikiliza mtu yeyote. Nilikuwa mbali. Ndio nilikuwa nimepita ulimwe. Sikuwa hapo. Bwana asifiwe. Naangalia kama sehemu nimekoleza. Kwa hiyo unaona mtu anakoleza title pale, kumbe asikilizi chochote, yani anakuzuga. Ah, sio title. Sehemu huko katikati. Anaangalia title za watu. Title karibia yote imekoleza. Najua mke wangu hajakoleza. Hana tabia hiyo. Yeah. Hana tabia ya kukoleza. Yeah, mimi naweza kukoleza. Mimi ndo nilikuwa na shida hiyo. Hapo sijakoleza. Yeah, hapo nakoleza. Angalia sasa kwa mfano. Unaona hii mpaka nimechorea maduara. Na mimi najua kuwa kiroho eh? Angalia, angalia afu tamaa, appetite. Angalia nilivyochora. Na mabox na michoro ya mapangoni. Nilikuwa nasikiliza kitu juu hapa. Naomba nikuulize, kuchora na kumaliza hii yoyote ni dakika ngapi? Alafu nisirudie kusikiliza hiyo audio. Thubutu. Siwezi kufundisha kabla sijarudia. Utakuja kutoa mabomu hayo, utaulizwa umetoa wapi. It happens. It happens. Na ni ujinga kuignore facts, ndio eh? Kwa ukitafuta daftari langu lile la kusikilizia mahubiri ndio utacheka sana. Kwa wakati mwingine nikiona na flow sana kwenye mawazo yangu naweka stop mpaka nirudi normal bwana. Kwa mfano naweza nikasema point, ile point ikakupeleka kwenye another point ambayo sisemi. Umewahi kutokea hiyo? Yaani baada ya kutaja kitu wewe tayari umewaza connection. Eh? Sometime better than me. Unaona hapa apostle aliposema hivi, kumbe ndio maana. Unaposema ndio maana, nachoendelea nacho sasa hivi hakina maana wakati huo. Yaani hakiingii kwenye ufahamu wako basically. Imewahi kutokea eh? Yeah, ndio maana wakati mwingine unatakiwa uingie darasani ukiwa na pure mind shuleni. La sivyo utagonga D na utasikitika, mbona sikosaki darasani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eh? Nataka niseme kitu ngoja niache. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo it's very important ya kwamba kurudia rudia kuna kusaidia. Ndio maana naweza nikakubali hata kama si 25% tunayo retain. Kuna vitu vingi tunaviacha tunaposikiliza. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi tunaviacha. Actually, ngoja niwaambie, narudia kusikiliza mambo niliyohubiri. Narudia kabisa kusikiliza. Nilikuwa nasikiliza session moja nilifundisha Mikocheni, alafu nikarudia kusikiliza, nikasema wow. Hii hapa imefunja. Unaona? Unajua nimesikiliza mpaka nikawatumia, I say, rudieni tena. Unajua mwenyewe nimekucapture. Kuna mambo yanatokea pale pale, unaelewa eh? Unapoongea ulikuwa na point, unapotoa hiyo point ghafla akakumbuka kumbe na hii na hii, yaani wewe mwenyewe ndo unaanza kuelewa pale. Aha, na ulikuwa unahubiri. Mimi peke yangu inanitokea. Si kama nikawa unique sana. Na yenyewe inatokea eh? Ghafla nikaanza kurudia tena, nikaanza kuambia rudieni. Ina maana masomo ya nyuma pia ningesikiliza kurudia, ningewaambia warudie tena. Tunaelewana eh? Kwa it's good to repeat. It's good to repeat. Wakati mwingine usitafute mambo mapya sana kama hujaelewa mambo uliyoyasikia mwanzoni. Rudia rudia yale, rudia rudia. Rudia rudia. Ufahamu wako unaanza kujengwa. Na unaanza kusikia kwa namna ambayo hujawahi kusikia au vitu ambavyo hujawahi kusikia kwenye kile ulichosikia mwanzoni.
Kwa hiyo Yesu anawaambia hawafanyi nini? Anaginosko. They don't pay attention to details. Na wakati mwingine ku pay attention, kuwa makini, inaweza kuwa baada ya kurudia rudia ndo naanza kuona kwa makini wake. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Yeah, nilikuwa narudia juzi kusoma Haki kwa Imani kwa kuchambua matendo ya Yakobo, waraka wa Yakobo. Nilipoanza kuchambua nikaona vitu ambavyo sikuona wakati nafundisha mwanzoni. Kwa hiyo ika shed light zaidi kwenye maelezo. Ndio maana kuna mambo ambayo mwaka 2019 nilifundisha, nikifundisha leo naelewa kuliko wakati ule. Naweza nikatumia nusu saa kufundisha kitu ambacho niliwahi kufundisha masaa 3 na bado mlikuwa hamjaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kwenye kambi nilipowafundisha mbingu na nchi, mkaniacha hapa. Nikazunguka nikasema, pengine hawako tayari. Kumbe mimi mwenyewe sikuwa tayari kuelezea namna iliyo rahisi zaidi. Nikaenda nikaelezea sehemu nyingine. Nimeelezea watu wana catch up, iko wazi kabisa. Lakini mlinitesa kwenye kambi. Haleluya. Niliwahi kumleta kabisa mhubiri anisaidie kufundisha mbingu na nchi. Nikatoka nikaulizwa kina Benedict, mlielewa? Sikwambii jibu alonipa. Semina ya siku 3, mbingu na nchi, heaven on earth. Kuna vitu vingi wameelewa, ila mbingu na nchi bado hawajaketi. Lakini kwenye kule kufundishwa kule kuna kitu waliondoka nacho ambao baadaye ilirahisisha kuelewa. Bwana asifiwe. Tunaelewa eh? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri ufanye nini? Rudia rudia. You go on the same thing. Sababu hauchelewi na kitu chochote. Hamna mahali unapowahi. Kuna sehemu unapowahi. Kwa sababu kwa unachokijua leo unaweza kukomboa ulimwengu kwa unachokijua leo. You can reach the world with what you have. Sasa hivi. Bwana asifiwe. Ina make sense eh? Kwa hiyo ni muhimu sana. Ndio maana napenda turudie baadhi ya vitu vinatusaidia. Kwa hiyo nimesema wiki iliyopita jambo la msingi sana unapofanya uchambuzi, kabla hujachambua maandiko ni kujifunza kusoma kwa utulivu, ni kujifunza kusoma kwa utaratibu. Kusoma kuelewa. Maana kusema kusoma kuelewa kesha mbwembwe. Kusoma kuelewa, read to understand. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kosa kubwa wanalofanya watumishi ni kwamba wanajifunza kwa ajili ya kufundisha, hawajifunzi kwa ajili ya kuelewa, hawajifunzi kwa ajili ya kuapply. Jambo la kwanza unatakiwa ujifunze kukusaidia wewe. Jifunze wewe ukue kiroho pia. Jifunze uimarike. Kwa ni kusoma tu. Kanuni ya kwanza kabisa kabla hujaanza kanuni hizo za kuchambua maandiko, tukasema prerequisite kabla ya kanuni, jifunze kusoma Biblia, just flow. Jifunze kusoma tena sio kwa kunyofoa mistari. Sababu tumefundishwa kusoma kwa mistari pendwa ambao unaanzia katikati wa Filipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mambo gani hatujui, ila umekamia tu wale. Hapo naweza physics, naweza chemistry, naweza biology, naweza kupata fedha, naweza. Okay, mwandishi alikuwa anaongea mambo hayo? Hapana. Ili ujue lazima ufanye nini? Usome kwanza habari nzima kuanzia Wafilipi 1 mstari wa kwanza, Paulo akiandika waraka ule, unaanza kusoma mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Januari tuta introduce Bible reading program ambao utasoma tu, tutakuwa tuna session unasoma tu kitabu fulani. In fact, nitatengeneza mtiririko ambao utatusaidia. Bwana asifiwe. Kwa watu tu wanakaa wanasoma kitabu cha Yakobo mwezi huu, anasoma kwa kurudia. Wanasoma kitabu hicho hicho kimoja au vitabu viwili au vitatu, lakini hakikisha unasoma. Bwana asifiwe. Kule kusoma kunajenga sana, hasa ukishafundishwa namna ya kuchambua maandiko, kusoma inakuwa raha sana. Kusoma inakuwa raha sana, maana usomi tena na bias ile zamani unasoma ukitafuta mstari pendwa, uelewi Mathayo 1 mpaka 7, alafu ikifika 7 unaanza kuelewa 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unaanza kukomana hapo tu. Umeona amesemaje? Unatoka na kipande cha somo la maombi. Habari mbaya ni kwamba Mathayo 7:7 haifundishi hata maombi.
Hapo ukisoma kwa muktadha. Mama anacheka. Sababu ndio mstari uliotumia pendwa kwenye maombi miaka yote ya wokovu wako. Bwana asifiwe. Unasoma kwa muktadha. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa ni mambo ya msingi sana ambayo ni vizuri kujua. Kusoma tu kwanza inakusaidia ku heal a lot of chaos, kuepuka madhara mengi yanayotokana na usomaji mbaya wa Biblia. Kwa Biblia inaweza ikasomwa vizuri ikaeleweka, si ndio eh? Yeah. Ikawa ni kitabu ambacho kinaeleweka. Nilikuwa nafundisha sehemu nikawaambia hivi, kuna mambo matatu natakiwa kuexpect unapokuwa kwenye kusanyiko la waamini. Jambo la kwanza ni kufika eneo la kusema ninaelewa Biblia vizuri. Usipoelewa Biblia vizuri, huwezi kumuelewa Mungu na huwezi kuelewa imani, si ndio? Yeah, you have to be able to say I understand my Bible well. I understand my Bible very well. Hiyo ni jambo la msingi sana. Huwezi kujenga imani yoyote kwa kitabu ambacho ukielewi. Umekaa kwenye kichaka kinachoitwa Biblia, ni msitu mnene, utaukata lini? Bwana asifiwe. Ni shetani pekee ambaye hataki kujulikana, lakini Mungu amejidhihirisha tumfahamu. Tumepewa na vitabu 66 vinavyomwelezea yeye. Kwa lazima ifike sehemu useme naielewa Biblia. Lakini namba mbili, useme unamuelewa Mungu au unamjua Mungu. I understand God, I know God. Lazima ifike mahali useme namjua Mungu. Usio naimba tu namjua aliye Baba, moyo unakwambia haeleweki huyo, haeleweki. Haleluya! Ifike sehemu ya kufanya nini? Ya kwamba unamjua Mungu. Alafu namba tatu, uelewe wokovu wake, uelewe wokovu wake, ambapo basically lazima muelewe Kristo katika mambo hayo yote. Christ is a standard. Kristo ndo standard. Hiyo ndo end result. Uelewe wokovu wake, uweze kusoma hakika nimeokoka. Kama hauna hakikisho la wokovu, Biblia inakuwa haijakusaidia chochote. Useme hakika nimeokoka. Sasa Wakristo wengi hawana uhakika. Mwombe mtu mmoja kwanza kwa ajili ya Biblia tu, sema Biblia inaeleweka sana, sema mambo ya imani yanahitaji kutumia akili. Sasa imani ipi unazungumzia? Umejuaje kwamba ni imani kama kutumia akili? Bwana asifiwe dada. Amen. Ngoja kuambia habari za Yesu. Nimeshaokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuacha dhambi. Umeacha? Ah ah. Natenda na kutubu. Sasa kwa nini hujasema kuokoka ni kutenda dhambi na kutubu tangu mwanzo? Haleluya. Kuokoka ni kujiandaa kwenda mbinguni. Utaenda? Inategemea. Inategemea nini? Itakuwaje siku hiyo? Utakachokuokoa ni siku hiyo, sio Mwokozi. Hatari sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo inabidi uelewe, understand the Bible, understand God, understand the salvation. Uelewe Biblia, umwelewe Mungu, uelewe wokovu wake. Huo ndo mtiririko wa uelewa. Ndo mtiririko wa uelewa. Mtu akishaelewa namna ya kutumia Biblia, moja kwa moja atamuelewa Mungu. Si ndio? Yeah. Atamuelewa Mungu. Mtu akishamuelewa Mungu, lazima aelewe wokovu wake. Kwa sababu Mungu amejieleza katika Kristo alipokuja akaishi katika mwili, akateswa, akafa, akafuka siku ya tatu. Bwana asifiwe. Alafu akakaa katika utukufu wake. Akaingia katika utukufu wake. Kuelewa hiyo ni kwamba unamuelewa Mungu. Kumuelewa Mungu ni sawa sawa neno lake. Mtu mmoja alikuwa analalamika, anamuelezea Mungu, anasema kwa nini Mungu asifanye hivi? Mimi nataka afanye kwa namna hii. Anasema no, no, no. Huwezi unajua ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni pale ambapo unataka kitu kifanyike kwa namna unavyotaka wewe. Sio tu kusema, sio tu kuwa na sanamu pale unamuinamia, unainuka.
Kitendo nataka mambo yafanyike kwa namna unavyotaka wewe ni ibada ya sanamu. Maana yake hukubali neno la Mungu liongoze maisha yako au liongoze utendaji wako wote. I want to do in my own way, in the way I feel it. Hiyo ni ibada na ni ibada ya sanamu. Haleluya. Kwa ibada sahihi ni kukaa katika neno la Mungu, ni kukaa katika maagizo ya neno la Mungu, ni kuyachukulia maandiko ya neno la Mungu kama final authority. Final authority Kiswahili chake nini? Mamlaka ya mwisho, eh? Kwa kuna kanuni kadhaa ambayo ni vizuri tukaviangalia sasa. Kanuni ya kwanza tumejifunza kwenye kambi, nataka tukurecite alafu niwajenge kutokea pale. Kanuni ya kwanza ni kanuni, inakumbuka? Mtajo wa kwanza. Kanuni ya mtajo wa kwanza basically inatufundisha ya kwamba unapojifunza jambo lolote kwenye Biblia ni lazima uangalie habari hii ilianzia wapi, ilianza kutajwa wapi. Kitendo cha kuanza pale ilipoanza kutajwa inajenga ufahamu wa waliojifunza baada yake walijifunzia kwa nani. Kwa mfano, tunajua Musa ndio mwandishi wa kwanza wa Biblia. Kwa definitely ukuta kitu ambacho Musa amekiandika kiko kwenye Ufunuo, taarifa ya kwanza ya kukusaidia ni kurudi kwenye Mwanzo kuangalia alichomaanisha. Bwana asifiwe. Whether unajifunza topic yoyote, unajifunza phrase, msemo wote uliosemwa kwenye Biblia imeanzia wapi. Habari njema ni kwamba Biblia Mwanzo mpaka Malaki zinakubaliana, ziko kwenye harmony, zina mkubaliano unaofanana. Kama zinakubaliana, makubaliano unaofanana, maana yake kilichosemwa kwenye Mwanzo ndio kilichoko kwenye Ufunuo. Yanaweza ikawa na lugha tofauti, lakini ujumbe ni ule mmoja. Lengo ni kufika mahali pamoja kule kulikokusudiwa. Kwa lazima ujifunze namna ya kuangalia neno limetajwa wapi kwa mara ya kwanza, au hii topic imeanza kuzungumziwa wapi. Bwana asifiwe. Na niliwapa mifano kadhaa. Kwa mfano, maombi yametajwa kwa mara ya kwanza Mwanzo 20 mstari wa 7. Kwenye Mwanzo 20 mstari wa 7 tunamuona Abimeleki na Abrahamu. Abrahamu alisema, alienda na mke wake akasema huyu ni dada yangu. Imagine. Umeenda sehemu yenye vita. Kwa hiyo unaweza ukamcheka Ibrahimu alafu kafanya alichokifanya. Sasa, your sweetheart kabisa, unaambia huyu ni nani? Sasa, huyu ni dada yangu tu. Nijua ni mke wako, tungekumaliza na yeye. Tungekumaliza wewe. Sasa unaambia Ibrahimu alikuwa na binti mzuri, so, alikuwa na mke mzuri kiasi kwamba alijua akisema huyu ni mke wangu watamuua ili amchukue. Na habari mbaya ni kwamba alikuwa hata hajazaa naye. Kwa hiyo anaonekana kama mmetoka honeymoon. Na Biblia inasema Sara alikuwa cute. Haujawahi kusoma eh? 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 Alikuwa mzuri Sara eh? Sara alikuwa mzuri mpaka uzeeni. Alikuwa beautiful baby girl of Abraham. Kwa hiyo uko mahali ambapo unatakiwa uamue, maana hujui atakachoamua wale ndugu kwamba wamchukue mke. Sawa. Sasa basically aliposema ni dada yake, walimchukua kweli? Kwani hawakumchukua? Walimchukua. Ilibidi Mungu aintervene. Hiyo kesi ilibidi Mungu aingilie. Maana mzee alinyanyua mikono anasema, sasa baba, waweza kumtendea mtumishi wako kama unavyoona vyema. Haleluya. Kweli Mungu analinda vitu vyetu. Kamvamia Abimeleki kwenye ndoto. Kaambia, we don't touch. One touch many goals. Alafu akamwambia umemchukua mke wa, akamwambia sasa hapo hajamwambia umemchukua mke wa jamaa mmoja, akasema umemchukua mke wa nani? Nabii. Hiyo ndio imesaidia hapo. Kwa nenda akakuombee. Sasa baada ya kwenda kumpiga unaenda kufanya nini? You go for prayer. Anaenda anaombea. Because the first time maombi yametumika pale Yalitumika kwa ajili ya restoration, kujenga, si ndio eh? Sio kuangamiza. Kwa tayari inajenga hata mentality ya maombi tofauti na ambayo kwenye kizazi chetu leo. Kwa Abraham akamwombea na mambo yake akaendelea kuwa sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tayari unagundua prayer imetajwa hapo kwa mara ya kwanza. Kuna mambo mengi tu. Kwa mfano altar, madhabahu. Madhabahu yametajwa mara ya kwanza. Madhabahu alijenga nani? Nuhu. Kwenye Mwanzo 8. Nuhu alijenga madhabahu. Na kwenye hii madhabahu alitoa nini? Wanyama. Ukicheki neno madhabahu pale ni neno mizbak, ambao maana yake ni mahali pa kuchinjia wanyama. Sasa basically ukisoma pale, ukisoma tu hiyo tafsiri na akaweka wanyama pale wa kuteketezwa, ukisoma hiyo tafsiri tu unaogopa kuita hapo mbele kanisani madhabahu. Sababu nani anachinjwa pale? Mwanzo tu pale nakwambia tulia kwanza kabla hujaita pale mbele madhabahu. Madhabahu ilitumika mara ya kwanza kumaanisha mahali pa kuchinjia wanyama kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa, not the normal slaughter slab. Sio kama Buguruni wachinja wanyama eh? Sio kama Buguruni au wapi eh? Au Vingunguti, thank you. Sio kama Vingunguti, ni kwa ajili ya ibada, sacrifice. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukicheki kwenye concordance, ukicheki hata hilo neno, kitenzi chake maana yake ni to kill. Kwa ni sehemu pa kuulia wanyama, kuchinjia wanyama. Okay, mtu mwingine akasema lakini ilikuwa inazungumza habari za Kristo. Ngoja, Kristo anachinjwa hapa mbele? Si ameshachinjwa? He was already slain, si ndio? Kwa kufa na kufufuka kwake imeisha. Kwa kama kuna madhabahu, Calvary ilikuwa madhabahu ya mwisho. Eh? Kwa sababu wanyama walikuwa wanachinjwa, alipokuja Kristo ni mwisho wa sheria. Maana yake imani katika yeye ndiyo inayoondoa dhambi, sio uchinjaji wa wanyama. Bwana asifiwe. Na wale wanyama ilikuwa ni lugha ya picha ya kufundishwa habari za Kristo ambao Musa alizitumia. Tunaelewana mpaka hapo eh? Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hakuna kitu ambacho kinachinjwa hapo kanisani. Tayari nakufundisha namna ya kuwa makini kwa kutumia kanuni ya mtajo wa kwanza. Hiki kimetajwa wapi? Kinaanza kuelekeza namna ya kuenenda. Unajua, unaweza ukasoma tu kwenye kitabu cha Yohana, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni Yohana ngapi hiyo? Ufanya Bible study wote. Yohana ngapi anasema Yesu mimi ni nuru ya ulimwengu? Yohana 9 ngapi? Eh? Tunafanya wote jamani practical au? Yohana 9 ngapi? Ngapi? 9:5 inasemaje? Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Okay. Anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Actually kuna sehemu nyingi Yesu amesema mimi ni nuru, si ndio eh? Sehemu gani nyingine? I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nitakuonyesha sehemu kadhaa tu ambazo Yesu alikuwa anatumia nuru. Yohana 12:12:46. Mmefika? Fungua 12:46. Yesu anasema Yohana ni 12, nimefungua 13 natafuta 46 hamna. 12:46. Anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie asikae gizani. Si ndio? Unapata kitu hapo eh? Hiyo ni 12:46. Sehemu nyingine 8:12. Thank you. Leo mtafanya kazi hakika hamtaamini. 8:12 nasemaje? Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Umeona nuru ya uzima eh? Angalia, andika hayo maneno, nuru ya uzima. I show you something.
Anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ambaye anakuja kwangu atakuwa na nuru. Sawa sawa, okay. Yohana ameanza kutaja nuru kwenye Yohana 1:4. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa nuru, ilipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Andika uzima na nuru, usisahau ya maneno mawili. Tembea na uzima na nuru. Nikuonyesha alipoanzia wapi. Alianzia wapi Yohana? Haleluya. Mstari wa hii anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya nani? Unaanza moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, si ndio eh? Alafu huyo neno ndani yake kulikuwa na uzima. Ndani ya nani? Neno. Na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Anasoma kutokea wapi? Kwa sababu amesema hapo mwanzo. Kwa anasoma kutokea mwanzo, alafu anatafsiri nuru equals to uzima. Sawa? Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Yohana. Mstari wa 5 anasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani, giza halikuiweza. Mwanzo hiyo. Okay, Mwanzo 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Fanya comparison. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Okay, andika neno neno kwenye Yohana. Bahati yenu. Leo hamna nani? Board. Na marker pen. Ningewachorea hapa. Inaweza kupatikana faster, niwachoree leo. Maana nimegundua mambo mengi nikiwafundisha kawaida hamtaelewa haraka, inabidi nichore na michoro. Marker pen ipo? Naweza kuipata haraka eh? Okay, haleluya. Leo tutatumia kanuni ya nini inaitwaje? Mtaji wa kwanza. Unaweza tu ukasema nuru nuru, kumbe nuru yenyewe elewe. Hapo mwanzo kulikuweko na nuru. Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Leo tu hapo karibu. Wengine watafute marker pen haraka. Hapo sote mnaona eh? Hapo mwanzo mnaona hapa? Sawa. Hapo je? Eh? Mnaweza kuweka hapo juu tu. Hapo mwanzo. Wakati marker pen inakuja, tuendelee kidogo nikuonyeshe kitu. Kwa tayari anaanza kuzungumza hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu Yohana anachambua mwanzo na kuipa tafsiri. Okay, ngoja nionyeshe kitu kabla marker pen haijaja. Luka 24, twende Luka 24 nikuonyeshe kitu. Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Background ya story kwenye Luka 24 inaanza kwa mstari wa 13 ambapo Yesu anawatokea Kleopa na rafiki yake au na mtu ambaye alikuwa anaongea naye. Wengine wanasema alikuwa ni mke wake, hatujui. Na ukijua hautaokoka sana kwa sababu umejua alikuwa ni mke wake au alikuwa rafiki yake, doesn't make any sense. Kwa relax tu, hata kuna vitu usipojua hauwezi kupungua kwenye wokovu, si ndio eh? Kuna watu walikuwa wanabishana, nataka kujua kabla ya Adamu kulikuwa na watu gani? Okay, ukijua Yesu anakuwa mkubwa zaidi ndani yako. Sana nayo mama. Haleluya. Anasema hivi, kwa story nyuma kabla ya mstari wa 25 inaanzia 13. Yesu alipofufuka kulikuwa na habari, ilikuwa ndo habari ya mjini. Ilikuwa talk of the town. Kwenye hii talk of the town kuna mambo yalikuwa yanafanyika. Watu wengine walikuwa wanaelezea vibaya ufufuo wake. In fact, unajua kuna watu walilipwa kabisa waseme kwamba hajafufuka. Unajua eh? Yeah.
Walibwa kabisa. Na kuna wengine mpaka leo wanaamini wanafunzi wake ndio waliomuiba mwili wake. Vichekesho, nikwambie vichekesho. Waliiba mwili wake, alafu akaenda kuficha siku 40 na nini? Na ngozi yake au na roho yake. Haiwezi ku make sense. Eh? Kwamba siku 40 umehubiri na uliibiwa mwili wako. Na aliyekusulubisha alihakikisha umekufa. Kwa hawakatai kwamba walimuua, ila wanakataa kwamba alifufuka. Ila wanakubali alifisha siku 40. It's how to become a confused confuser of the confused. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Na huko Yerusalemu ameandika kwenye kaburi lake ameandika hayuko hapa. Tunaelewana mpaka hapo? Luka 24. Kwa hiyo ilikuwa ni Kleopa na mwenzake wanaongea kuanzia 13. Naweza kusoma fast. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja. Miongoni mwao maana yake the story was wide. Hapo amechagua Luka, amechagua watu wangapi? Wawili. Wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Okay. Actually Kiswahili kimetumia saa 2, lakini hizi English wanatumia maili 11. Maili 11. Sasa speed hapo itakuwaje? Physics naanza kuja. Kwa kama masaa 2, maili 11. Speed ilikuwaje? Itakuwa tu ni a certain amount per hour. Akasema na walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo haya yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao. In fact, hao wote Yesu alikuwa na haki ya kuwatokea kwa sababu alikuwa ni wanafunzi wake. Alafu ndo maana anawaambia enyi msioamini. Maana alishawaambia. Yesu hakuwa na wanafunzi 12 kama wengi wanavyofikiri. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na akawa na wanafunzi wengine. Tunajua aliwahi kuwatuma wanafunzi 70, si ndio? Wanafunzi wake. Tunajua baada ya ufufuo alikaa, kikosi cha kwanza kilikuwa na watu wangapi? 500. Alafu waliobaki mpaka siku ya Pentecost walikuwa 120. Mia ngapi wamekimbia? Nguvu ya kusubiri. 120, 380 wamekula kona. Kusubiri tu ajazwe Roho. Okay, unajua walikuwa wanaweza kujazwa Roho kabla ya siku hiyo, si ndio? Unajua kwa nini walikuwa wanasubiri? It was prophetic. Na ndio maana alisema hii ndio ile siku ambayo Isaya alitabiri. Petro wakati anaelezea kwenye Yoeli, sorry, Yoeli alitabiri. Petro wakati anaelezea kwenye Matendo ya Mitume 2 kuanzia 14 hadi 39. Sawa? Sawa. Anasema hiki ninachokiona ndo kile. Lakini pia ndo siku hiyo mara ya kwanza wameenda kuhubiri Injili baada ya ufufuo. Actually ndo alihubiri siku hiyo, the first day. Na lengo la Pentecost kwa Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya mavuno. Kwa hiyo kama Pentecost ilikuwa ni sherehe ya mavuno, mavuno ya Mungu ni wapi? Ni nini? Roho za watu zilizofufuliwa au watu waliookoka. Kwa siku hiyo ndo ilikuwa siku ya mavuno, the day of Pentecost. Kwa lengo ni kwamba kila unabii uliotamkwa kwenye Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, lazima utimizwe wote. Yesu alisema hakuna hata yodi moja ya Torati itakayoondolewa, lazima yote itimizwe, nukta na yodi yake. Sasa yodi na nukta, samahani ya kwamba sio Kiswahili cha kisasa. Bwana asifiwe. Sio Kiswahili cha kisasa. Nilikuwa naambia jana kwenye juzi kwenye mkesha, hivi jana ndo mkesha eh? Naambia hiyo, unajua unasoma SUV, Kiswahili cha Standard Union Version, unasoma a very old Swahili. Ukiambiwa leo hujasoma SUV, hujasoma kabisa. Unajua tu Kiingereza na Kiswahili, ukapewa andika tafsiri ya neno uzima wa milele. No, eternal life. Kiswahili chako kiandikaje? Uzima wa milele.
Basically ungeandika maisha ya milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiswahili lugha inakuwa, eh? Inakuwa, inazaliwa, inakuwa, inakomaa na inaweza ikafa pia. So na maneno tulitumia miaka 2000 wakati wa Y2K, leo hauwezi kutumia kabisa. Ukisema watu wanashangaa. Kuna wakati watu walitumia neno fisikali, siku hizi halitumiki. Eh? Kila mtu aposti mtu fisikali ya nini? Nikiposti mke wangu fisikali ya aposto. Lakini siku hizi hamna. Hiyo inaitwa misimu, eh? Kuna mwanafunzi mmoja nieleze aina mbili za misimu. Akaandika mi Motorola, mi Samsung, mi Nokia. Hapo amekosea, amepata? Amepata, eh? Amepata kwenye kukosea. Safi sana. Inategemea aliuliza kwa anataka nini au kwenye mazingira gani. Muktadha unaamua. Haleluya. Okay, kwa hiyo wakaanza kujadili wakiwa njiani huku. Akawauliza, akazungumza kwao, yeye mwenyewe Yesu akakaribia akaandamana nao. 16, macho yao akafungwa wasimtambue. 17, akawaambia ni maneno gani hayo mnayosemezana ninyi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Unajua nini walimind? Kwa sababu it was the talk of town. Eh? Sasa hivi what is the talk of town sasa hivi? Sijui kwa kweli. Ni nini? Ah, Simba na Yanga leo, eh? Ah, hiyo talk of town sasa. Na wale wenu Yanga ifungwe. Jumapili ijao hamtakuja kanisani. Tunafunga ibada. Aha. Akawaambia ni maneno gani mnasonzana huko mnapotembea? Wakasimama kwenye nyuso zao. 18, akajibu mmoja wao jina lake Kleopa. In fact hatujaambiwa yule mwingine. Akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui aliyotukia humo siku hizi? Eh? Akauliza mambo gani? Okay. Ambiaga watu, Mungu akikuuliza swali sio kwamba hajui jibu. Yaani Mungu anakuuliza swali, Adamu uko wapi? Sasa hajui. Si niko huku. Actually, most of the time when you hear God asking a question, ni kuexpose your ignorance. Eh? Niseme kwa Kiswahili. Ukiona Mungu amekuuliza swali, sio kwamba hajui jibu. Ni kukuonyesha kiwango cha ujinga na upotevu uliopo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio lengo la kuuliza swali, kwamba alikuwa hajui kilichomtokea mjini na kimemtokea yeye. Thank you. Umenipa moja utunze nyingine? Hamna no. Hii ya kufutia, eh? Eh. Ah, rangi mbili kwa ajili ya illustration. Ah, ndio uzuri wa kufanya kazi na engineer. Kila rangi na matumizi yake. Mbona hamna nyekundu sasa? Hamuipendi Simba, eh? Au rangi ya hatari ya kusaishia. Ingia kanjano kabisa moja. Nimeamua kwenda neutral. Anyway. Bwana asifiwe. Kwa angalia anachowaambia, yaani kwa kumuuliza swali sio kwamba alikuwa hajui jibu. Na ghafla ujinga wao kaanza kupata hasara pale. Maenyi msiofahamu, wenye mioyo mizito. Can you imagine Mungu anakuambia hivi? Actually Kiswahili kimeremba, soma English. O ye foolish and of slow to understand. Actually, kama amesema wako slow to understand, ina maana alishawafundisha. Maana yake hii shule nimepiga, you didn't catch up. Kwa ni wanafunzi wake wale. Bwana asifiwe. Angalia anaposema, akajibu mmoja wao akauliza mambo gani? Akamwambia ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii. Hivyo ndo alivyokuwa anamfahamu, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuwa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu Ya kufa wakamsulubisha. 22, 21. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. That's a mistake. Yesu hakuja kuwa mkombozi wa Israeli. Israeli ilikuwa ni figa ya taifa la Mungu, lakini sio taifa la Mungu. Najua wengine hapa kama nimewapiga kitu kizito. Israeli sio taifa la Mungu. Israeli ni lugha ya picha ya taifa la Mungu ambalo ni waamini. Ni sawa na Ibrahim alipewa ahadi kuwa baba wa mataifa, sio baba yetu. Ilikuwa ni lugha ya picha ya namna Mungu anavyotengeneza familia yake. Ibrahim akawa nini? Kivuli. Halo? Kwa Ibrahimu ni nini? Kivuli. Israeli ni nini? Kivuli cha nini? Cha kufundishia. Kwa hiyo tukijifunza kwa Israeli, tukijifunza kwa Ibrahimu, tunajifunza ahadi ya ukombozi katika Kristo kwa kutumia nchi na familia na mataifa hayo. Basi, that's the issue. That's the issue. Unajua tumefika mbali kidogo, watu wanaabudu mpaka Wayahudi. Watu wanaabudu mpaka Wayahudi. Mtu tu anawapenda Wayahudi. Teknolojia yao. Na wanafurahia wanavyoua Wapalestina, Wakristo. Ungekuwa na akili ungewaza Mungu huyo huyo kaambia usiue, alafu wanapiga makofi wameua. Vipi? Common sense. Akili tu mtu wangu. Lakini akili haitumiki. Unapigaje makofi mtu anayeua tofauti na amri alizopewa usiue? Alafu unampiga makofi. Alafu unajiambatanisha naye kwa sadaka. Maana atakayembariki nitambariki. Nani? Biblia inasema Ibrahim kwa uzao wake, akimaanisha Yesu Kristo, jamii zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa uzao was not Abraham, was not Isaac or Israel. Sio Isaka wa Israeli. Uzao ni nani? Kristo. Kwenye Wagalatia 2, Paulo 2:3, Paulo amedemonstrate vizuri. Akasema uzao sio wingi kana kwamba ni wengi, ni mmoja, yaani Kristo. Akasema yaani Kristo. Akili ikiwepo pale, unajua ahadi ya Ibrahim ilitimia katika Kristo. Ndio maana Galatia 3:29 anamaliza kwa kusema wale walio wa imani ni watoto wa Ibrahim sawasawa na ahadi. Bwana asifiwe. Kwa Abraham anasimama kama nini? A figure of God the Father bringing up his family through one person, Jesus Christ. Abraham anasimama kama mfano au kivuli cha Mungu akiwa na ahadi ya kwamba atakuja kutengeneza familia yake kupitia mmoja ambaye Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa nini? Mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi kutoka kwa wafu. Kwenye Ufunuo wa kwanza 1:4 na 5 anamuelezea Yesu vizuri ya kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni kuzaliwa kwa familia ya Mungu, ni kutimia kwa ahadi ya Ibrahim. Ndio maana kwenye Galatia 3 hiyo hiyo 13 na 14, 13 anasema hivi, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim sawa iwafikilie mataifa, tupate ahadi ya Roho kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, Ibrahim ahadi yake sio utajiri, ni ahadi ya Roho. Kwa lugha rahisi, Yesu alipofufuka tukapokea Roho wa Mungu ndani yetu. Ukipokea Roho wa Mungu unakuwa mwana wa Mungu. Yes, hiyo ndio DNA Mungu anayokupiga. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio okay, kuwa na Roho wa Mungu ni baraka. Yes, ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Akaeleza, alituhamisha Waefeso 1 kutoka kwenye giza na kuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na akatupa arabuni deposit ambaye ni nini? Roho. Kwa ahadi Ibrahim was the spirit in us. Kwenye Matendo ya Mitume 3 akaelezea, nafikiri 25 mpaka 26, akaelezea ahadi ile ile ya Ibrahim. Akasema kumwepusha kila mtu na maovu yake. Okay, kuwa na Roho wa Mungu maana yake nini? Umeepushwa na maovu, si sawa? Au umesamehewa dhambi. Ndio maana ya kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kwa sababu ukiwa mchafu Mungu hakai mahali pachafu. So you have to be clean by what? The Spirit. Ndio maana Yesu alipofufuka kwenye Yohana 20:17 kuna kitu alikisema pale. Akasema nenda kawaambie ndugu zangu, naenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yao na Mungu wangu ambaye ni Mungu wao. Kwa hiyo Yesu anafufuka, anaanza kujiidentify na watu kama ni one family. Kwa hiyo Yesu anakuwa limbuko la wote waliolala, si ndio eh? Kwa lugha rahisi anakuwa wa kwanza kufufuka na kila atakayemwamini anafananishwa na yeye aliyefufuka. Kwa waamini wote ni zao la ufufuo. Haya si marudio. Mnaniangalia kama vile nanena kwa lugha. Ndio maana somi mistari kwa sababu ni marudio. Haleluya. Kwa kusema ninaye roho wa Mungu, unasema nimebarikiwa kama Ibrahim. Wala hela sio kitu kibaya, ila Ibrahim tayari alikuwa nazo. Wala sio promise. Ye, Ibrahim alitamani kitu kikubwa kuliko hela. Alitoka nyumbani kwao na wafanyakazi, si ndio? Eh? Wewe unaonaje hela wakati mtu ametoka akiwa na wafanyakazi tayari? Yesu kwenye Yohana 8 nafikiri mstari wa 56 anasema Ibrahim alishangilia alipoona siku yangu. Ibrahim alishangilia nini? Sio utajiri. Siku ya Yesu ni nini? Ufufuo. Kile ambacho Yohana anaita siku ni ufufuo, au saa. Siku na saa alimaanisha ufufuo. Saa inakuja ambao mwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli, ilikuwa ni ufufuo. Haleluya, tuko mpaka hapo eh? Yeah. Narudia tu haya hii nijenge, tuendelee kujenga haya. Tulikuwa kwenye nini? Luka 24. Kwa walimwamini kama nani? Mkombozi wa Yahudi. Wakati Yohana mwenyewe anavyomtaja, Yohana mwanzo tu 1:29 semaje? Tazama mwanakondoo wa Mungu. Yohana 1:29, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni dhambi ya Wayahudi? No, dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Kwa ukombozi wa Yesu ilikuwa ni kwa ile nini? Ulimwengu. Ibrahim anakuwa kama mfano wa kufundishia. Wayahudi wanakuwa kama mfano, kwa sababu Petro anaandika vizuri juu ya taifa. Ni Petro ngapi? Waraka wa kwanza wa Petro 2:9 au 1:9. Ninyi ni mzao mteule ni ngapi? Waraka wa kwanza wa Petro 2:9 asemaje? Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Nani? Ninyi watu gani? Waamini. Kwa hiyo takatifu ni nani? Taifa takatifu ni nini? Ni Israeli. Okay, Petro alikuwa ni Myahudi. Eh? Narudia, Petro alikuwa ni Myahudi. Amesema taifa takatifu ni nani? Wayahudi wanasema, Wayahudi waliookoka wanajua taifa takatifu ni nani? Wewe Mtanzania wanasema taifa takatifu ni Israeli. Funguka. Efata. Yaani Myahudi kasema taifa takatifu ni waamini. Hao ndo uzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Wakoje? Walioitwa kutoka gizani wakaletwa kwenye nuru yake ya ajabu, kama alivyoandika Paulo kwa Efeso. Tulitoka kwenye gizani tukaenda katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hao ndo nini? Taifa teule, taifa takatifu. Bwana asifiwe. Kwa the superior being is a believer, not Israel. Kwa Israel ni lugha ya kufundishia, sawa? Eh? Kama ambavyo nyoka wa shaba ni lugha ya kujifunzia, si ndio? Safina ni lugha ya kujifunzia, si ndio? Hivyo vyote ni lugha ya kufundishia uhalisia katika Kristo. Kwa kwenda kuiji Israel, takiwa uende ukatembee ule bata. Kama mpunga upo, nenda katembee katalii, uone kaburi, sio ili uamini. No! Mwamini hahitaji physical object aamini. Biblia inasemaje? Heri walioamini pasipo kuona. Kwa huhitaji kwenda Israel ndio useme Yesu ni halisi. Unaangalia nini? Roho wa Mungu aliyeko ndani yako ndio uhalisia wenyewe. Kwa sababu kuna watu wako Uyahudi na hawaamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajuaje kama wewe ni mwana wa Mungu? Unaye Roho wa Mungu ndani yako. Unajuaje kwamba Yesu amefufuka? Roho wa Mungu yuko ndani yako. Hiyo ndo namna ya kucheki. Kwa siku mke wangu, siku tukienda Uyahudi, tunaenda kutembea kula bata.
Zamani kulikuwa na msemo anasema unakula bata mpaka kuku anaona wivu. Sijui siku hizi kuku na wenyewe hawataki kuona wivu. Maana Krismasi imefika. Bata ndo wataona wivu. Eti jamani. Krismasi na Pasaka kinacholiwa sana ni kuku au bata? Kuku eh? Hebu tuongee na kuku vizuri, tuambie na nyie mnabidi mind. Okay, tuko wapi? Luka 24. Okay. Kwa hiyo walimwamini kama walitaka hivyo. Actually wanafunzi wa Yesu, wewe nikwambie, kwani ni muhimu kusema hivi? Wanafunzi wa Yesu hiyo hangover hawakupona mapema. Hiyo ya kuamini kwamba Yesu anakuja kwa ajili yao peke yao, hawakupona. Unajua Petro alipoenda kwa Kornelio ilikuwa ni kikao kizito. Luka 11 ni discussion nzito. Kwa nini umeingia nyumbani kwa wasiotahiriwa? Kama Matendo ya Mitume nimesema hapo? Ah, Luka eh. Ah, Luka ndo ameandika. Matendo ya Mitume 11. Yaani mnasikiza vizuri mpaka raha. Haleluya. Shida nilikuwa na mwaza Luka wakati naongea. Maneno yakapita akili yangu. Kumbe ulimi unaweza ukaachana na akili. Ulimi ukaongea mambo ambayo akili haijapitisha. Umeona eh? Kwa kwenye Matendo ya Mitume 11 unaona kabisa mtu amewekwa kikao. Simple. Ameenda kuhubiri. Kuhubiri kwa nani? Kwa mataifa. Kwa nini umeingia? Okay. Injili utaka iendeje? Ah, kwa mataifa alitakiwa apate injili by osmosis and diffusion. Actually, osmosis kuna mgusano eh? Osmosis kuna mgusano, si ndio? Eh? Diffusion ndio hakuna mgusano. Distance. Pokeeni. Pokea Roho Mtakatifu. Unajua ndio maana kuna instance mbili Roho Mtakatifu alijazwa watu bila kuwekewa mikono. Moja siku ya Pentecost na ya pili kwa Kornelio. Unajua kwa nini? Kwa jamaa atakuwa alikuwa anawaza niweke mikono nisiweke. Kwa pokea. Au Yesu anawapenda ila sisi hatuwapendi. Ukiambia watu Yesu anawapenda inabidi uende kukaa nao. Ule nao. Ilimsumbua Petro mpaka kwenye Galatia 2 Paulo alimpiga biti. Maana alikuwa anakaa kimtego mtego. Aliposikia tuko watu kutoka Yerusalemu, akasema isiwe shida, nitafutieni guest. Na ulikuwa analala kwa nani? Mama Prokoro. Lakini tayari tu amefika, akasema nitafutieni guest. Akaenda kukaa huko. Okay, kati ya watu waliomtesa Paulo Yerusalemu walikuwa ni waamini, kwa sababu alienda kuhubiri kwa mataifa. Waliporudi, Biblia inasema waamini wa madhehebu ya Kifarisayo. Maanake wameamini, lakini kuna vitu vyao hawataki kuviacha. Walimpa tabu. Wewe unasomaga yale maombi, niombeeni ya kwamba injili yangu ipokelewe kwa Yerusalemu. Unaelewa maana yake? Alikuwa anaombea waamini wapokee injili ya Paulo. Sio GFG ya Arusha ikupokee. Ni waamini wa Yerusalemu. He was preaching the gospel, lakini Paulo hapo umezidisha. Matakiwa uhubiri Yesu na desturi za Musa, changanya. Tunataka kuendeleza utamaduni wa taifa letu. Haleluya. Hey. Kila atakayeamini pia tunaomba na desturi ya nani? Ya Musa. Kikao cha Matendo ya Mitume 15 ndo hicho. Kikao kizima kingine. Ilikuwa noma. Kusema noma kama hujaokoka. Kikao cha Matendo ya Mitume 15, kikao kizima. Tena hicho kikao kimefanyika baada ya Paulo kushindana na watu alipoenda kuhubiri kwa mataifa. Haja Paulo anahubiri haki kwa imani. No, haki kwa imani ongezea. Lazima mtahiriwe, mnawe nawe mikono kama Wayahudi, mvae na kale kakofia kanaishia tu hapa juu kichwani, alafu mvae na makanzu yanaishia hapa. Lazima mfuate desturi za Musa. Haleluya. Petro akasema nani Paulo? Paulo na Barnaba wakashindana na wale watu. Kulikuwa na contention, mashindano mazito. Fungua maandiko, fungua, fungua, hawakuelewana. Kikao kikafanyika Yerusalemu. Petro mkubwa wa kanisa askofu mkuu akasimama akasema, kwa nini tuweke kongwa? Unajua yeye mwenyewe anateseka. Kwa nini tuweke kongwa kwa shingo za wanafunzi? Na ile consensus sio injili. Wakasema tuwaambie kwamba wamwamini Yesu. Kama wamwamini Yesu, Tuwaongezee kidogo. Kwamba wasile nyama. Unaona? Paulo alipokuja baadaye akapasua hiyo ya nyama tena. Kwenye Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza 8. Akasema chakula hakituhudhurishi. Whether twala ni kwa Bwana, whether tukila ni kwa Bwana. Anasema by the way, kula sadaka iliyotolewa sasa sanamu is non issue kwa mtu aliyekuwa. Sasa shida ni kwamba kwa wengine ni wachanga, hawezi kuelewa hivyo. Kwa sababu ya mwenendo wa upendo unaacha kula kwa sababu hiyo. Lakini ina maana angekuwa Petro mwenyewe, Paulo mwenyewe ndo yuko hapa, akuta sadaka iliyotolewa sanamu, anakata. Hapa akata, anasema Mungu ni mmoja tu, sanamu si kitu. Ngoma imeisha. Itanifanya nini? Sanamu yenyewe haiongei. Itanifanya nini? Ndio maana anawaambia Wakorintho kwenye Wakorintho wa kwanza 12, anasema zamani mlifuata sanamu zisizonena. Hiyo ilikuwa ni pigo la mwaka. Zisizonena. Kwa the moment tuna speak in tongue tunasema Mungu wetu anaongea. Akaanza kueleza karama za Roho. Ina maana wote wanaoabudu sanamu hawana karama za Roho. Imeisha hiyo. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni pigo la mwaka lile. Kwa akasema ukiona asili ni kwa sababu sitaki kumkwaza nani? Ndugu yangu. Sio kwa sababu ya kwamba nitaugua. By the way, anajua kwenye Great Commission kuna maneno anasema hivi, mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru. Paulo angetishika, ambaye nyoka mwenye sumu alianguka kwenye mkono akatikisa namna hii ikaingia kwenye moto, watu wakazunguka kuja kumcheki. Tuone ni nani afwa. Afi mtu. Walipokusanyika akaanza kupiga gospel. Bwana asifiwe. Si ndio lengo la miracles, eh? To attract people for the gospel. Akaanza kunyoosha maneno. Pa pa pa. Kwa hiyo walikuwa na hii kitu ilikuwa haijaisha, iliwasumbua. Iliwasumbua. Ukisoma kwenye nyaraka utakuta kila mahali anasema. Anawataja watu wanaitwa wale, wanaitwa Paulo kuna lugha anawaita, anaita wale watohara. Anawaita walimu wa uongo Paulo. Kwa ni nini? Ni waamini ambao walikuwa legalistic. Anawaita wale watohara. Wale watohara. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni issue. Actually Yesu kabla kwenye Matendo ya Mitume 1, issue ile ile ilirise tena. Wakasema Bwana, nafikiri mstari wa 4 na 5 pale. 5? Ambe Bwana, ni lini ambapo utarejezea Israel ufalme? Can you imagine? Wanamfanya Yesu a political leader. Kila mara wanamswitch Yesu kama mwanasiasa. Unajua alijaribu kufanya mwanasiasa akakimbia, eh? Wanataka kufanya mfalme akakula kona. Na hawakumuelewa hata Pilato alimwambia, na huo ufalme wako nini? Akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Still mpaka watu leo wanaamini Yesu atakuja kuestablish ufalme wa kidunia. Kakataa tangu mwanzo. Kamwambia Pilato, ufalme wangu sio wa dunia hii. He will not going to establish kingdom, that is physical kingdom. Kwa sababu ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni katika roho. Simple. Furaha, amani, haki, furaha na amani katika roho. Katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa akauliza, ni lini utakapowarejezea Israeli ufalme? Sababu walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Walikuwa wanataka political independence. Yesu anataka spiritual freedom. Eh? Ina maana leo Tanzania inaweza ikawa chini ya utumwa wa kikoloni na still Wakristo wakawa free. Sio free kisiasa, free from sin and death. Inawezekana, eh? Yes. Kwani China kuna Wakristo mamilioni? Ina make sense wako? Walimuuliza lini? Yesu akasema hivi, mambo haya hayawahusu. Alafu akarudi akasema, lakini mtapokea nguvu. Mstari wa 8. Akija juu yenu Roho Mtakatifu, angalia, anawabadilishia kazi, acheni kelele, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sio mashahidi wa kisiasa. Kwa hiyo ukienda kwa Warumi, preach the gospel. No, tuacheni uhuru, waachie wanasiasa kazi zao. Lakini nyie akasema hivi, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na hata miisho ya nchi.
Kwa walitakiwa waanze kumshuhudia nani? Kristo. Siasa yote imeliwa kichwa. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Yeah. Kwa hiyo tulikuwa wapi jamani? Luka 24 pale pale. Mstari wa ngapi tulifika? 21 akasema, 21 anasema, nasi tulikuwa tukitumaini kwa yeye ndiye atakayewakomboa nani? Israeli. Zaidi ya haya yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema. Wameshtuka kwa sababu gani? Amefufuka. Okay, kama ulielewa Injili, ufufuo ulitaka kushtue. Unajua Ibrahimu alikuwa na imani kuliko hawa watu. Sababu Ibrahim aliona siku ya ufufuo akashangilia. Yet hakuwepo. Imetokea kwa hawa watu, they are astonished. Ha! Amefufuka, kaburi liko wazi. Na malaika aliwachana, msinitafute. Kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya wafu? Akasema yuko, alienda huko kama alivyowaambia. Lakini mingi watu mafuta. Kila mafuta, tukampake Bwana, mafuta, tukampa wewe. Yesu angekuwa anasikia kupakwa raha, angepakwa kule, angekaa kaburini mpaka leo. Lakini vururu valala, po yuko mtaani. Unajua wakati mwingine, ngoja niwachekeshe. Ukiwa kwenye matatizo, watu wanaweza wakuongezea kiu ya kubaki kwenye matatizo. Pole sana. Bwana ana mpango nao. Yeah. Najua kuna namna tu Mungu ana mpango na hiyo hali yako. Baada ya kuconfront, unaanza kujisikia raha kwa kwenye hiyo hali. Na watu wanakuja wanakuona hospitalini. Oh, mwenzangu. Oh. Oh. Wasema, hey, watu wananipenda jamani. Wamekuja wote, GFG wote wamekuja. Baada ya kupokea kwa imani utoke hospitalini, unadumu. Nasema hakika. Watu wakuja hapo wanakuongea kidogo. Kama uko mtaani ulikuwa ushiki hela, unachua 5,000 kidogo. Kesho nakuachia mwingine 5,000. Maisha ndio haya jamani. Nisikia story moja ya mtu aliyekuwa kiwete, yuko kwenye wheelchair. Alafu akaenda mtumishi mmoja akamnyanyua. Amemnyanyua akarudi kwenye kiti. Akasema wewe unipendi wewe. Wataka mimi nianze kuhangaika, mimi nikikaa hapa naletewa. Kuna watu ni kama mandonga, ukipigwa kama umepiga na ukipiga kama umepiga zote. Yaani mtu kabisa anaona bora abaki. Hey, anasema kaoneka na mind. Sasa jamani, shida amepa, mimi ndo nimepiga, yeye anapromotiwa. Kwa hiyo kuna watu wanapromote shida zao. Kwa hiyo anataka kubaki pale ili wafeel ile empathy. Oh. Unajua Veneza, uko single, una miaka 15 hujakumbatiwa. Kumbato la mwisho lilikuwa la mama yako. Alafu sasa wanakuja akina dada du. Oh. Sitakuwa sawa mtumishi wa Bwana. Sasa mambo si ndo haya jamani. Unaona? Unaona ubaki hapo hapo. Idumu sasa na hata milele. Confront, hallelujah. Kwa hiyo walikuwa wanaenda makaburini kabisa kuendelea kupaka mafuta. Ile siku ya tatu pia wanaenda. Malaika asingewaambia siku ya nne wangeenda. Can you imagine? Umekaa na watu miaka 3.5. Unaambia habari za kufa na kufufuka kwako. Sawa. Alafu ukifa wanaenda kuchukua meli masho zao kule, wanaendelea na kazi. Sasa huyo bwana wetu ameshada, alafu bwana wenu. Sawa, amedanja. Kisha habari yake. Tuendelee na mambo mengine, si ndio? Maisha yako zaidi ya nini? Kuna maisha baada ya Bwana kufa. Kuna maisha. Unaita kikao, jamani ndugu zangu, naomba Paulo, Petro, naomba tu urudi kwenye biashara yako ya kule, kasimamie, kapanue kampuni. Ule mvuvi wa watu anarudi kuvua samaki, sawa? Naona. Zebedayo na nani, watoto wa Zebedayo, Yakobo na Yohana, wanarudi kwa mama. Sema mama, yule ambaye ametuambia kwenye ufalme wako tukae kwa kushoto na kulia kulia. Hamna kulia wala nini? Kushoto. Kilichobaki ni kwamba tuko hapa mama.
Baba, zile nyavu ziko wapi tukavue samaki? Na ilikuwa ishu kweli. Unaweza ukachukulia tu kawaida. Yohana Tomaso anaambiwa Bwana amefufuka, anasemaje? Isipogusa, isipoingiza mkono. Ah ah. Ya Mungu ni noma. Kweli kampa mkono, lakini alimribuka. Heri waaminio pasipo nani? Pasipo kuona. Bwana asifiwe. Kwa haikuwa tu buu, walielewa kila kitu. No. Walielewa kila kitu. Ah, praise team inaongezeka hapa. Praise team inaongezeka. Hakika kama aishivyo Bwana, majira kama haya hamtapanda hapa. Maana hakika mtakuwa kwenye eneo lenu na nyewe mtakuwa mnafundishwa. Mnafundishwa Yesu Kristo. Na jana nimeanza kuandika vitabu vya watoto kwa ajili ya hawa watoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kulikuwa na issue nzito. Unakuwa astonished, unasema, ha, hey, eti wametushtusha wale walioenda kaburini wakakuta mwili haupo. Hivi jamani, mimi nikiwaambia mimi nakufa afu siku ya tatu nitafufuka. Hivi na nyinyi mtafanya hivyo eh? Hata kwenye kuweka jiwe inabidi usiweke zito eh? Maana ila kama una uwezo wa kufufuka hata aweke zege. Yaani utupiwe alafu amwage zege juu ya mwili wako, utafufuka tu. Haleluya. Mstari wa ngapi tupo? Ishirini na ngapi? Shina asubuhi walikwenda kaburini, wanasema wasiuone mwili wake, wakaja akasema kwamba ametokewa na malaika walisema kwamba yu hai. 24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo. Maana anaenda kuhakikisha kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. 24 Yesu anaongea very powerful, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Nisema hivyo wakati nazungumza habari za Yohana, nisema niwasomee hiki alafu nionyeshe kitu alichosema hapa. Neno lilotumika pale, akaanza kutoka Musa, beginning at Moses na manabii wote, maana yake alianza kuchambua habari za Yesu kufa na kupata mateso, kufa na kufufuka, kutokea wapi? Musa na manabii wote. Akatumia hivyo vitabu kufundisha habari za kufa na kufufuka kwake. Alifanyeje? Akawaeleza. Kiswahili kiko nyepesi hapa, Kiingereza imetumia expounding. Hata Kiingereza chenyewe bado ni nyepesi. Neno expounding ni neno la Greek diermenio. Diermenio. Neno expounding neno la Greek diermenio, ambayo ina maana kadhaa. Neno expounding pale au kueleza, sio maelezo ya kawaida yale, ni diermenio. Diermenio spelling yake ni D kuelezea Kiswahili chake. Kiingereza chake ni expounding, Kigiriki chake ni diermenio. D R D I E R meneuo, M E N E meneuo. Ngoja nisiingie chaka hapa, si nikasema akaanza kutoka Musa. Diermenio. Expounded, diermenio ina.
Diermenio, baba naona translation. Just a minute. Isikupe spelling za uongo hapo. Neno expounded ni diermenio. Yes, exactly. D D I E R M E N E U O, diermenio. Diermenio ambayo maana yake ina maana mbili. Maana ya kwanza ni to unfold the meaning of what is said, kuipa maana kile kilichosemwa, kuipa maana, kuipa maana. Kiswahili rahisi, to unfold what is said or to give a meaning au to interpret. Sasa kama mtu anasoma Agano la Kale, ukisikia amefanya diermenio, expounding au kuelezea, kwa maana ya Kigiriki hicho cha kuelezea, kuelezea pale ni zaidi ya kusema, ni kuipa maana. Ina maana, sikiliza vizuri, kwa sababu Yesu alianza kutoka Musa na manabii wote, akadiermenio habari zinazomuhusu yeye mwenyewe. Ina maana ukisoma Agano la Kale kikawaida huwezi kuona hizo habari, si ndio eh? Inabidi udiermenio. Diermenio maana yake nitaipa maana vitu vilivyoko kule katika Kristo, si ndio? Kwa hiyo nikisoma mbingu na nchi na tafsiri katika Kristo, nikisoma mti wa uzima, ngoja niseme mnazozijua, safina, Kristo, si ndio? Lakini unachoona kule ni nini? Safina. Nyoka wa shaba, Kristo. Umeona inapokaa eh? Kwa hiyo inabidi uipe maana nyoka ya shaba, uipe maana katika Kristo. Manabii, mfano Yona kukaa kwenye tumbo la samaki 3 nights and 3 days ni mfano wa Kristo kukaa katika tumbo la nchi eh? Kwa siku 3, si ndio? Ina maana, ina make sense eh? Kwa diermenio maana yake ninaipa tafsiri kile ambacho kimeandikwa kule, alafu kinaleta maana huku, sawa? Kwa hiyo ni kama kwenye ramani. Kwenye ramani unaposoma, unavyoviona kule sivyo vilivyo katika uhalisia eh? Unasoma, unaangalia kwenye ramani, unaona kitu kama hiki, alafu hii ni nini jamani? Kwa lazima uwe na key. Hiyo key tumesema ni nini? Ni Kristo, si ndio? Katika Kristo nimetoa mfano wa daraja. Maana yake hii ni, ili ni daraja, si ndio eh? Ah, inakaa hivi kidogo eh? Sawa. Sawa eh? Naona kama mjasoma ramani jamani. Sawa. Kwa hiyo ukiona hivi, hii ni labda ukaambiwa hii ni swamp au sehemu ambayo maji yamekaa, si ndio? Bwawa. Hapo unaweza kaogelea. Kwa hiyo inabidi uipe nini? Maana. Ukaona kitu kimechora labda hivi, ukaambiwa hii ni mfano, ukaambiwa ni almasi. Almasi iko hivi, si ndio? Lakini lazima uwe na namna ambayo ukitazama unaipa maana kwamba hii ni nini? Hii iliyoko Mwadui ni nini? Ni almasi. Kitendo cha kuipa maana hiki kitu na kuita almasi inaitwa nini? Diermenio. Kwa unaposoma Agano la Kale haumsomi Kristo moja kwa moja, ni mpaka ufanye nini? Diermenio. Umeelewa sasa? Kwa lazima ujue kufanya nini? Kudiermenio Agano la Kale, kwa sababu ndio kitabu ambacho Yesu alisoma. Tumeelewana mpaka hapo eh? Bwana sasa kukimbia. Kwa lazima ufanye nini? Ufanye diermenio. Kwa hiyo Yohana tu kwenye law of first mention. Kanuni ya mtaja wa kwanza, si ndio? Tuko hapa. Nani yuko hapa bado? Watu tushaachana. Kila mtu ameenda nyumbani kwake. Kwa Yohana anasema, Yohana, okay, Yesu na Yohana walisoma kitabu kimoja. Nazungumzia Yohana sio mbatizaji, aliyeandika Injili ya Yohana. Unajua Yohana mbatizaji hakuandika kitabu chochote? Najua hilo eh? Natakiwa huo umeshajua hilo.
Lakini kuna Injili ya Yohana ile yenye sura 20 na ngapi? 21. Alafu 20 na ngapi? 22 Yohana. Ufunuo ndo ameandika 22. Yohana 21 ameandika sura 21. Kwenye nyaraka zake ngapi? 3. Basically hata Ufunuo ni waraka wenye nyaraka, si ndio eh? Na hivyo na hiyo Ufunuo wenye sura 22. Nakumbuka eh? Okay. Yeye kitabu alichokuwa anasoma kikampa kuandika hivyo ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo kama anatufundisha Injili lazima afanye nini? Diermenio, kuipa maana kilicho kwenye Agano la Kale, si ndio? Tuko mpaka hapo eh? Kwa hiyo anaanza kuandika kama Musa hapo mwanzo. Twende Yohana, alafu twende nani? Musa. Sawa. Kwa anasema wote hapa wanasema hapo mwanzo. Hichi ni kitabu wanatumia. Wanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sawa? Unaweza kwa compare eh? Uko mpaka hapo au nimeshakuacha? Yohana anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Neno. Kwa nini ya kwanza maana yake mbingu na nchi ni sawa sawa na nini? Neno. Hello. Are we here? Tumeachana. Mkielewa hii, sababu hapo tunaelewa kitabu cha Mwanzo, tuko Mwanzo 1:1. Hello. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Okay. Kwa hiyo unapojifunza habari za mbingu na nchi, ukiona kwenye nyaraka unajifunzia wapi? Mwanzo. Kwa sababu waandishi wa nyaraka walikuwa wanasoma kitabu gani? Ukienda kwenye kanisa ambalo Paulo alikuwa anafundisha, ukimkuta anafundisha hana Biblia kama za kwetu. Eh? Wao ndo wameandika, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Luka, lakini walipokuwa kanisani wakichambua, wanachambua nini? Mwanzo kwa inakaa hiyo kabisa eh? Kwa hawakuwa na vitabu vingapi? 66. Walikuwa na vitabu vingapi? 30 na ngapi? Kwa hiyo hizi 27 yametokana na hizo, si ndio eh? Yeah. Kwa mfano Luka, tunajua Teofilo alihubiriwa Injili bila kitabu cha Luka, si ndio? Alipohubiriwa Injili akaamini, akataka nini? Eyewitness account, ushahidi. Luka akaenda akafanya research, akaandika kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume, si ndio? Kwa hiyo ina maana kulikuwa na uwezo wa kuhubiri Injili kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Kwa wameandika hizi za Mathayo, Marko, Luka, Yohana kutupa ushahidi wa kilichotokea, lakini tayari walishaenda kuhubiri. Kwa Mathayo amerudi akakusanya data, Luka amerudi akafanya data, wakaandika kwa ajili ya kutoa ushahidi ya kwamba Kristo sio lugha ya dhahania, sio mambo ya kufikirika, ni kweli alikuja, lakini walishahubiri Injili. Kwa hiyo na maana unaweza ukahubiri Injili kutokea Mwanzo mpaka Malaki bila kuwa na Mathayo, still ika make sense. Kwa lengo la Mathayo mpaka Yohana nini? Ushahidi, eye witness account, mambo ambayo yalionekana yakashuhudiwa yakafanyika. Kwa Yohana anasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na neno. Oh my God, leo tunasoma Yohana na Mwanzo kwa sababu naangalia nini? Neno nuru lilianzia wapi? Si ni sawa? It's going to be a bumpy ride. So easy, fasten your belt. Eh? No, haiwezi kuwa nzito, ni rahisi sana. Usifanye moyo wako kwa nini? Kwa mgumu. Okay, kwa twende Yohana 1. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kuangalia neno ndo anamtafsiri hapa, neno ni Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, si ndio eh? Alafu naomba mtu anasomea Yohana na mwingine anasomea Mwanzo, na uwe na mic. Wewe soma Yohana, wewe soma Mwanzo.
Yohana anatupakia kusoma Agano, fanya nini? Diermenu. Tunafanya nini hapa? Diermenu. To give the meaning of the Old Testament. Si ndio eh? Kuyapa maana kilichoandikwa huku kwa kutumia nini? Agano Jipya, si ndio eh? Okay. Wakati nafundisha mwanafunzi mmoja juu ya kuchambua maandiko akasema ni kama ukitaka kusoma Biblia inabidi usome backward. Nikasema ameshaelewa kwamba unaposoma Agano la Kale unasoma vitu ambavyo ni symbolic, ni lugha ya picha, vivuli, ni mifano, ni figures, si ndio? Lakini huku unasoma plain language, unasoma lugha iliyo wazi, si ndio? Okay. Ukitaka kujua vilivyofichwa unaanzia na kilicho wazi. Unaanzia na kilichofichwa. Unaachia na kilicho wazi. Na good news, sisi hatuteseki kama kanisa la kwanza. Unajua kwa nini? Sisi tuna maandiko mengine ya kusaidia kusoma kwenda kurudi nyuma. Si ndio eh? Kwa unaweza tukatumia hiyo. Tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ni sauti ya generator au nini? Mic zinafanya kazi? Hebu washa. Haleluya. Nini? Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa tunaenda sasa, naomba aliyesoma aliye na Yohana aanze kunisomea. Tuanzie na Yohana, twende kwa nani? Kwa Musa, si ndio? Yeah. Tumesema hivi. Okay, twende. Moja.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Aha.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Aha. Aha.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Angalia, ndani yake ndimo kulikokuwa Umeona uzima hapo umetajwa eh?
uzima
Ndani ya nini?
ya neno.
Ndani ya neno kulikuwa na uzima. Ehe.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Huu uzima ni nini? Ni nuru ya watu.
Nuru ya watu.
Wakati huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Ehe.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hii nuru ndio imeshinda nini? Giza, sawa? Ehe, wala giza halikuiweza. Ehe.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ngoja. Hiyo inahusu mwanzo. Palitokea mtu, inahusu mwanzo? Hapana, ni eyewitness account, Yohana Mbatizaji. Nenda kuanzia ngapi Yesu alipojitokeza tena? No, nani?
8.
7. Nenda 7. 7 inasemaje?
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ehe. Ehe. Huyo ni Yohana bado.
Yes.
Ehe, aishuhudie nini? Nuru. Sawa eh? Kwa Yohana alikuwa anahubiri habari za nuru.
Yes.
Sawa?
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yohana huyo, sawa. Sawa.
Kulikuwako nuru halisi,
Kulikuwako nuru halisi,
amtiaye nuru kila mtu.
Amtiaye nuru kila nini?
Kila mtu.
Kwa nuru inamtia nani? Inamtua nuru ni kwa ajili ya mtu. Eh?
Yes.
Kwa mwenye giza hapa ni nani? Mwenye giza hapa ni nani?
Ni mtu.
Mtu. Aha.
Mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu.
Akija katika ulimwengu. Sawa, aha.
Alikuwako ulimwenguni,
Alikuwako past eh? Alikuwako ulimwenguni.
Hata kwa yeye ulipata kuwako.
Sawa.
Wala ulimwengu haukumtambua.
Ulimwengu hakufanya nini?
Haukumtambua.
Hakumtambua. Ulimwengu hakumtambua huyo.
Alikuja.
Kwa hiyo kama ulimwengu haukumtambua, maana yake ulimwengu ulikaa wapi? Kwenye giza. Sawa?
Yes.
Lakini nuru ilikuja, lakini ulimwengu ulikaa wapi? Kwenye giza. Na huo ulimwengu amesema ni nani? Ni mtu. Sababu huyu nuru anaiondoa giza kwenye ulimwengu. Ambapo naambia huo giza ni nani? Huyu nuru. Okay. Nuru alikuja, watu wakamkataa. Si ndio eh? Kwa akasema ulimwengu kwa gizani kwa sababu amekataa nuru.
Anasema huu ulimwengu ni watu. Sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu. Anazungumza Yesu hapa. Angalia hapo, sema mstari wa ngapi?
Wa 11.
11.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Kwa huyu nuru kumbe ni mtu. Huyu nuru wenyewe ni nini?
Ni mtu.
Ni mtu. Na tunajua huyu mtu ni nani?
Ni Kristo.
Huyo nuru ni nini hapa? Ni uzima, si ndio? Amesema na hiyo nuru ni uzima wa watu.
Yes. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa nuru ikipokelewa unakuwa nini?
Mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Hapo maana yake ni kumwamini. Tunakumbuka eh?
Yes.
Sawa.
Ndio wale walioaminio jina lake.
Ametafsiri hapo tayari. Kwa hiyo nuru hapo, habari za nuru hapa ni habari za imani.
Yes.
Kwa mtu ana giza linaondokaje? Kwa mtu kuamini nuru. Kwa kuamini hiyo nuru anakuwa nini? Mtoto wa Mungu. Huyo nuru ni nani? Mstari wa 10 na ngapi?
13.
Inasemaje?
Waliozaliwa si kwa damu, si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Sawa.
Naye neno
Kwa hiyo kuamini hiyo nuru ni kufanyika mtoto wa Mungu, ndio namna Mungu anavyozaa. Imani, si ndio?
Yes. Naye neno alifanyika mwili,
Na kwa hiyo huyu neno alifanyika mwili, huyu neno. Neno alifanyika nini?
mwili,
Mwili.
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Akakaa kwetu. Oh.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa hiyo huyu nuru ni nani? Ni utukufu, si ndio?
Yes.
Utukufu wa mwana, si ndio? Ambaye amejaa neema na nini? Na kweli. Okay, swala la msingi, Yohana alikuwa anamzungumzia nani?
Yesu Kristo.
Yesu, kwa sababu hapo chini ameelezea. Anasema mimi sistahili kuna nini kidamu cha kiatu chake, si ndio eh?
Yes.
Akasema alipokuja akamtambulisha. Kwa hiyo nuru ni Yesu Kristo, si ndio? Ngoja tu. Kwa hii derivation tunaweza kaenda pamoja. Mtaniambia kama naacha njia kulingana na maelezo haya, mnaniambia nimeacha njia. Huyo nuru ni Yesu Kristo, si ndio eh? Sawa, si ndio? Aha. Kwa hiyo huyo nuru ni utukufu, si ndio? Ndio aliyechukua mwili, ndio tukaona utukufu, maana yake tukaona uhalisia wake. Maana yake alikuwepo before, lakini alichukua mwili. Kuchukua pale ni kuginomai, ni kuamua kuja katika mwili, sawa eh? Huyo nuru ni mtu, ni neno. Kwa neno ni mtu, neno ni Yesu. Neno alichukua mwili akaja akakaa kwetu. Alafu ukimwamini yeye unafanyika mtoto wa Mungu. Okay, huyo neno ni Yesu, si ndio? Huyo neno ni nuru, sawa? Huyo neno ni uzima, sawa? Mtu akimwamini anapata hiyo nuru, sawa sawa. Huyo neno ni mtu, sawa? Ni Mungu pia, si ni sawa? Si Mungu? Kwa Yesu ni Mungu hapa, sababu amechukua mwili akaja, ndio anachosema hapa. Okay. Aha. Alafu anayemkataa anabaki na giza, si ndio? Okay, twende Mwanzo. Twende Mwanzo. Let's go Genesis.
Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kama Yohana angesemaje? Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Kwa hiyo ni mbingu na nchi. Kwa mbingu na nchi hapa, aliumba mbingu na nchi, ilikuwa ni Kristo. Amjue hesabu eh? A equal to B, B equal to C, A equal to C. Hapa situmii maneno yangu, nafanya equation tu hapa. Kwa neno aliumba mbingu na nchi ilikuwa ni ahadi ya kwamba Kristo atakuja katika mwili. Si ni sawa? Ndio derivation iliyotoka hapa. Akaja akakaa kwetu tukamuona. Kwa neno ambayo kwenye Genesis inaitwa mbingu na nchi yuko mtaani. Niwaambie siku zote, tunaposoma Agano la Kale tunasoma habari za Yesu Kristo. Tofauti ni kwamba we give the meaning na hii habari. Usiniambie hujazoea kuambiwa. Mimi sikwambii ulichozoea kuambiwa. Na sijaja hapa kucement unachokijua.
Nimekuja hapa kukuonyesha usichokijua. Na kama unajua utazidi kujua. Na ndio maana sikukuuliza ulifundishwa nini kuanzia mwanzo. Yohana 5, Yohana sio huyu eh? Yohana sio huyu ametupa derivation eh? Tumuheshimu Yohana. Yeye ndiye ameandika sana juu ya nuru. Eh? Okay, nuru iko mwanzo. Twende. Hiyo moja moja inakutesa. Twende mbili. Mbili nasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Okay. Na oye, niwaulize giza, okay. Giza alikuja kwa walio wake wakamkataa. Waliomkataa ndo wako gizani. Wamekataa nuru. Kwa giza maana yake ni nini?